Naomba sasa tupokee salamu maalum kutoka kwa Mheshimiwa Deus Sangu, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa ndani siku ya leo, katibu wetu mkuu kiongozi, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, wenye viti wenzangu wa kamati za kudumu za Bunge, na leo pamoja nami nimeambatana na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Joseph Mhagama ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge. Lakini pamoja nami tumeambatana pia na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti ambaye ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwa, naomba usimame. Waheshimiwa viongozi wote wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wetu wa hazina ndugu Nehemia Mchechu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa namna pekee kuwakilisha kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambaye mimi pia ndo mwenyekiti wa kamati hiyo. Siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwetu kama bunge, lakini kwa namna pekee kualikwa kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo limetukusanya sisi pamoja na taasisi mbalimbali za umma, ikiwemo zile ambazo serikali ina hisa 100% na zile ambazo tuna hisa chache. Sisi kama bunge tunafarijika kwa sababu matokeo haya na mageuzi yanayofanyika ni kutokana pia na ushauri wa bunge na namna bunge inavyoweza kuisimamia serikali. Nitasema mambo machache kama ushuhuda kwako Mheshimiwa Rais. Leo hii wote tumepiga makofi kwamba taasisi 10 bora zilizofanya vizuri katika kuleta gawio ni zile ambazo serikali tuna minority interest. Jambo hili linatafakarisha na nitatolea mfano kwenye sekta ya fedha. Leo hapa amesimama CEO wetu wa NMB kuwakilisha watendaji, na kwa ujasiri mkubwa ameeleza mambo makubwa ambayo NMB wanayafanya na reforms kubwa ambazo zinafanyika. Hii inatupa tafakari. Wao wanafanya kazi katika mazingira haya ya Tanzania, ambapo pia na serikali nasi tuna taasisi za fedha. Mimi kabla sijasema zaidi ya hilo, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama bunge tumeshauri sana namna ya kuziwezesha taasisi zetu za fedha. Initiative ya kwanza mlizofanya ni kumeji benki na kuja na benki kubwa strong za serikali tukiwa na TCB. Lakini pia bunge tumeshauri sana katika kupampu mtaji kwenye benki za serikali. Nitatoa ushuhuda mchache ambao sisi kama bunge tunafarijika kwa benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Benki yetu ya maendeleo ya kilimo mpaka unapoingia Mheshimiwa Rais ilikuwa na mtaji wa bilioni 60 tu. Na hizi bilioni 60 ndio zilitakiwa kwenda kuwakopesha wakulima na kufanya revolution kubwa kwenye kilimo ambacho kinawaajiri Watanzania wapatao 70%. Lakini kwa faraja kubwa kama kamati ya bunge na bunge kwa ujumla kama muhimili tunafarijika. Baada ya kuja wewe uliweza kuongeza mtaji wa bilioni 202 na kufanya sasa mtaji kuwa bilioni 268. Lakini isitoshe juzi tu tunapata faraja, tulipata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Ufaransa euro milioni 80 ambazo sawa na bilioni 212 zimekuwa pumped kwenye benki hiyo. Lakini zaidi umeongeza bilioni 60 nyingine ambazo milioni 60 dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 200 na kufanya sasa mtaji ule ambao ulikuwa bilioni 60 sasa unaenda kuzidi bilioni 500. Ni faraja kubwa sana. Na hili maana yake ni nini? Tumeifanya benki ambayo ilikuwa inapata tu faida chini ya bilioni 10. Hivi nilikuwa napitia hesabu zake, Benki ya Maendeleo ya Kilimo inatengeneza faida ya bilioni 18 na leo watapata kutoa gawio. Lakini pia tumeboost na kukuza sekta ya kilimo kwa kutoa mikopo kwenye wazalishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kilimo, na kuna mabadiliko makubwa. Lakini niongelee swala la benki ya TCB, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais. Hadi mwaka juzi benki ilikuwa na hasara ya bilioni 44. Umefanya mageuzi makubwa pale kwa kupeleka mtaji wa bilioni 131. Hivi ninavyoongea Katika mabadiliko ufanya Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana. Nimepitia hesabu zake kabla ya kodi, wana faida ya bilioni 20, ambapo mpaka tunafunga mwaka, kwa imani yangu na kwa jinsi tunavyoendelea kushauri serikali na usikivu wa serikali, mwisho wa mwaka wataweza kufunga hesabu wakiwa na faida ya bilioni 40. Kwa hiyo sisi kama kamati ya Bunge, Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuishauri serikali, na kwa namna pekee nimpongeze sana msajili wa hazina, lakini waziri wetu Profesa Kitila Mkumbo wamekuwa wakisikivu. Lakini msajili wa hazina tunafanya kazi naye kwa ukaribu, kwa maana ndo kama mkono wa kushoto katika kamati yetu ya Bunge ya uwekezaji. Tulishauri mambo mengi na leo hapa wametoa ushuhuda wa Stamico. Stamico ilikuwa ni kampuni ambayo ni shirika la umma ambao ni muflis, na kila kamati iliwakataa kwamba wanatakiwa waondolewe. Walikuja kutoa commitment kwenye kamati yetu ya Bunge ya uwekezaji, wakatuambia tupeni muda. Baada ya kufanya reform ulizozifanya Mheshimiwa Rais, tumeona sasa kila mtu anaimba Stamico, Stamico. Leo hii wameweza kutoa gawio bilioni 8 na wataendelea kutoa gawio zaidi za zaidi. Nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa sababu reform zimeanza wewe ukiwa waziri wa madini, na ndugu yangu Paul Anthony Mavunde ambaye pia anafanya kazi kubwa. Tunaona Stamico sasa inatoka kutegemea hata ruzuku na sasa wamesema watajilipa mishahara. Sisi kama kamati ya Bunge tunafarijika kuona kwamba kazi tunayoshauri kama Bunge yanachukuliwa na kufanyia kazi. Lakini tumeongelea habari ya alternative financing. Tumekuwa watu wote tunalia kwenye mfuko mkubwa wa hazina. Juzi wote tumeshangilia baada ya Tanga UWASA kulaunch Green Bond, ile hatifungani ya kijani yenye thamani ya bilioni 53, na kwa hali iliyokuwa ya kustaajabisha wame oversubscribe mpaka waka issue bilioni 54 wakati malengo yalikuwa bilioni 53. Na hii niwapongeze sana Mheshimiwa Rais kwa maono yako na maelekezo yako unayoyatoa. Tunaona sasa mwelekeo wetu ni mzuri. Uwekezaji wa trilioni 76.56 ambao serikali imewekeza kwenye mashirika ya umma tangia kuasisiwa kwa taifa hili, nikupongeze kwa namna ya pekee. Kwa kipindi chako tu umewekeza zaidi ya trilioni 8.6 katika mashirika ya umma. Sasa swala letu linabaki sisi sote hapa. Leo hii msajili wa hazina amesema mashirika yanayochangia ni nusu ya yale ambayo yanatakiwa kuchangia kwenye mfuko mkubwa wa hazina. Na sisi kama kamati tumekuwa tukishauri, mengine yanafanya hivyo kwa makusudi kwa sababu ya matumizi yao, negative expenditures yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo sisi kama kamati ya Bunge tutasimama imara kuishauri serikali na pengine kushauri hatua kali zaidi za kuchukuliwa kwa wale wanaopuuza na kutumia hii fursa waliopewa kutapanya ovyo, kuyaharibu mashirika ya umma ambao ni tumesema hata hapa leo, mageuzi ya mashirika na wajibu kwa maendeleo ya taifa. Tunaamini state owned enterprises zikisimamiwa vizuri tutaenda kufanya mabadiliko makubwa katika taifa hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.